Kwanza kabisa wito wangu kwa Watanzania, hebu tujivunie kile ambacho tunacho, kwa sababu tulicho nacho ni kizuri, kina thamani kubwa, ni cha kipekee na ni adhimu. Lakini pili, waje wakitembelee, wajionee, wapate ile experience. Yaani tunaweza tukakaa tukaielezea, lakini kama hujafika unakuwa bado hujapata ile ladha ambayo sisi tunatamani Mtanzania aweze kuipata. Kwa mtu ambaye amewahi kupata nafasi ya kutembelea eneo la hifadhi ya Ngorongoro, ile mandhari tu ya mabonde na milima, miinuko mbalimbali inavutia na inakupa hamasa ya aina fulani ya tofauti kabisa. Ndani ya muda mfupi unaweza kuona vitu vingi, wanyama the big five. Sisi tunasema ukiingia ndani ya bonde la Ngorongoro, ndani ya masaa mawili unaweza kukuta utakuwa umeshaona mbogo, simba, tembo, chui, faru na wanyama wengine wengi. Lakini mandhari ni tulivu sana. Eneo kama la pale Olduvai na Laetoli ni chimbuko la mwanadamu, lina historia kubwa na nyeti na msingi kabisa katika masuala ya arkeolojia. So ni darasa la kipekee kabisa, na ndio maana tunapokea watafiti wengi kutoka nchi mbalimbali duniani kuja kujiridhisha kwamba hiki ambacho nakisikia, je, ndicho au sicho? Na kweli wakifika wanafurahia tafiti zao, mafunzo yao, na tumekuwa tunapokea wanafunzi kutoka shule mbalimbali ambao wanakuja kujifunza. Pale Karatu kuna huduma za malazi nyingi na ni za bei nafuu ambazo hata Mtanzania wa kawaida anaweza ku afford, kuweza kuzigharamia. Kuna hoteli za shilingi 15,000, 20,000 mpaka hayo magharama ambayo tunayasikia ya bei za juu kabisa za kitalii. Lakini hiyo isiwe kisingizio cha kwamba mtu anashindwa kuja. Kama mtu anakosa tuseme connection ya namna gani ya kufika, anaweza kufika. Tuna ofisi zetu pale Karatu, tuna ofisi yetu hapa Arusha kwenye hili jengo letu Ngorongoro Tourism Center. Anafika na kuja kupata taarifa na anaweza kufikishwa tu eneo la tukio na akaweza kujitembelea eneo la Ngorongoro na kufurahia. Na sisi tuko tayari, tunawapenda, tuko tayari kuwapokea, ni wakarimu. Tumejiandaa kwa ajili ya shughuli hizi za kuhudumia watalii na wageni.